Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo, uhuru wa Yesu, mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Niwaletee salamu zingine kutoka kule Kasulu mjini kwa wale ambao tumebahatika kuagana nao, wametuma salamu kwenu na mimi ninaomba nizifikishe. Nione ni wangapi ambao wanazipokea. Mwezi wa 8 tarehe 28 nikiwa katika mafunzo ya uinjilisti mlei pale katika kanisa la Murusi tulihitimu, na wakati tunahitimu tukatunukiwa na vyeti. Kwa hiyo ninaposimama namna hivi nikisema ni mwinjilisti, ni mwinjilisti kweli ambaye hata mafunzoni nimeenda. Lakini baada ya kutoka katika mafunzo Mungu akafanya mbaraka wake, na sasa ninalea kundi moja pale Kasulu, na ni kundi la kanisa la mjini Kasulu, lakini linaitwa Buseko, liko Kilombero hapa Nyansha. Nimekuja kutokea katika kundi la Buseko pale, nao tukiwa nao ile jana nilijaribu kuwaaga, wakatuma salamu zao nyingi kwenu, sijui ni wangapi pia wanazipokea. Baada ya kusema hayo machache, sasa naomba nikualike na kukukaribisha katika hotuba ya adhuhuri inayoenda kuwa mchana wa leo. Na katika kukukaribisha na kukualika, hebu shika mkono wa jirani yako afu mwambie kaa chonjo rafiki, maana sasa ni wasaa wa kuhondomora. Ndiyo, nitangulie kukieleza kisa cha Bibi Boke. Bibi Boke ambaye alikuwa ni mwinjilisti wa vitabu, na sasa yule Bibi Boke siku moja alitaka kusafiri. Kama mjuavyo, wainjilisti wa vitabu hupenda kusafiri kwenda maeneo maeneo, kwenda vijiji vijiji, kwenda mahala mahala, ni kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya vitabu. Wakati akitaka kusafiri, alitaka kusafiri kwa njia ya meli, lakini yule Bibi Boke cha ajabu amekodi bodaboda. Ilipomfikisha katika kituo cha kukata tiketi, wale wakata tiketi wakamzuia, wakasema, wewe bibi, hatuwezi kukupatia tiketi, toka hapa. Wakamzuia. Yule bibi akajaribu kujieleza, akasema, jamani, msiwe na wasiwasi na mimi, labda yawezekana mna wasiwasi na umri ya kwamba siwezi kusafiri kwa njia ya meli, labda kwa njia ya maji, lakini nisiwadanganye, nimesafiri sana tena na tena, mara nyingi tena kwa njia ya maji, na hivyo kama mna wasiwasi na mimi, naomba muondoe, ikiwezekana nipatieni tiketi. Hata hivyo mimi ni mwinjilisti wa vitabu, ninapeleka ujumbe sehemu fulani. Wale watu wakamzuia. Sasa yule bibi akaona ili aweze kupata angalau namna ya kusaidiwa, akaenda kwa mkubwa wao huitwa meneja. Akaenda kwa meneja, akafika pale akasema, meneja, mimi ni abiria. Sijui kama wale jamaa wanaita abiria wanaosafiri kwa njia za meli. Mimi ni abiria ninayehitaji kusafiri, lakini ninafika kwenye kituo, wakati ninataka kukata tiketi wananizuia hawa vijana wako, na mimi ninahitaji kupeleka injili sehemu fulani. Yule meneja akasema, wewe huwezi kupewa nini? Tiketi. Ha, yule bibi akashangaa, kulikoni? Bibi akajaribu kuweka mikoba yake pale. Wakati anaweka mikoba pale, angalau ajaribu kupiga magoti amuombe meneja, maana safari aliyokuwa akielekea ni ya muhimu sana. Akiweka tu vitabu vyake pale, meneja akachukua na kuvitupilia mbali. Wakati amevitupilia mbali, yule bibi akaenda ili aweze kuvichukua. Wakati anapoinama akiinuka, meli inaanza kukata kona kuelekea safarini. Bibi akakata tamaa, akakodi tena bodaboda kumrudisha nyumbani. Akiwa pale nyumbani akajaribu kuwaza, nini hiki? Nini hiki ambacho kimenitokea? Kwa nini kinikute mimi? Kwa nini kiwe kwangu peke yangu? Mwisho wa siku, baada ya muda fulani, akachukua redio yake akaifungua. Mara anakutana na taarifa ya masaa matatu yaliyopita ya kwamba meli Ya MV Bukoba imefanyeje jamani? MV Bukoba tunajua habari zake. Ilikuwa ni ile ile MV Bukoba. Yule bibi akasema hivi, Mungu ana nini na mimi? Kumbe yawezekana naliwalaumu wakata tiketi, hawakuwa wao. Nalimlaumu manager, hakuwa yeye, isipokuwa mkono wa Mungu wenye kuokoa, mkono wa Mungu utendao maajabu. Huo ndio yawezekana uliokuja kupitia kwa wale wakata tiketi na manager, ili waweze kunizuia kunipatia tiketi, ili mimi niweze kubaki, ikiwezekana iwe kwa ajili ya usalama wangu. Na sasa ninaendelea kusurvive. Hivi huyu Mungu nimupe nini? Yule bibi akawaza moyoni mwake kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Jambo la kwanza, kujenga makanisa. Yaani leo ingelikuwa angeliitwa Mama Twini. Mama Twini amejenga makanisa mengi, nasikia likiwemo na la Zeze, si sawa? Lakini likiwemo na la mjini Kasulu, tofauti na hili tulilojenga mpya pale Kasulu. Sasa angelikuwa ni Mama Twini wa leo, yule bibi akaweka nadhiri ya kujenga makanisa 7 katika vijiji na maeneo tofauti tofauti. Akajenga kanisa la kwanza, akajenga kanisa la pili, akajenga kanisa la tatu. Alipokuwa amefikisha kanisa la 6, yule bibi akaugua. Alipokuwa ameugua bibi yule akalazwa, akatumia pesa zote, zile pesa zikamuishia kwa ajili ya ugonjwa wake ule. Alipokuwa ameishiwa, kwa bahati nzuri yule bibi hakufariki, akapona. Lakini kumbuka amefanyeje? Ameishiwa na ana deni la kanisa la 7. Aliweka nadhiri kwa nani? Akaamua kuwa ombaomba kwa ajili ya kujenga kanisa la 7, alikamilisha. Akawaombaomba bibi wa watu, anapita mtaa kwa mtaa, anaombaomba na Mungu saidia katika kazi ya ombaomba, akakamilisha kanisa la 7. Sema amina kwa bibi Boke. Kanisa la 7 likakamilika. Likiwa limekamilika, mubaraka toka mbinguni kwa Mungu ukashuka kwa bibi Boke. Ulipokuwa umeshuka, bibi Boke akapata mali, akapata pesa, akawa na mbaraka tele. Ikafika hatua bibi Boke akaona sasa ni wasaa wa kuona wazee wa kanisa. Halo, mzee wa kanisa, ilikuwa ni zamu yako. Sasa yule bibi Boke akaona wazee wa kanisa. Alipowaona wakampangia siku fulani, tarehe fulani, masaa fulani, sehemu fulani, tukutanie kwa nani? Kwa mzee wa kanisa. Walipokuwa wamekutana kwa mzee wa kanisa, yule bibi akasema, mzee na wazee wengine nimewaita ili muweze kuniombea. Akifika hapo tu wazee wa kanisa wakasema tupige magoti tuombe. Bibi akasema, aro, mnajua ninachotaka mniombee? Wakasema, yani kwa umri wako tunajua tu unataka Mungu akupatie maisha marefu, akupatie afya bora, uendelee kuishi, maana umeshaisha. Yule bibi akasema, msipende kudandia gari kwa mbele, mtagongwa. Sikiliza nini ninataka muniombee. Yule bibi akifika hapo akasema, bibi, sisi tunajua tu, wewe piga magoti tuombe. Bibi akasema, sasa nimeahirisha. Alipokuwa amesema hivyo akasema, basi tukusikilize. Yule bibi akasema, katika maombi yenu kumbukeni kumwambia yule jamaa hivi alivyofanya hivi, maana yake nini? Mungu wa mbinguni apunguze mibaraka. Mibaraka imefanyeje? Imezidi. Unajua kwa nini mibaraka ilizidi? Si alifanya kazi ya Mungu, Mungu akaamua kumlipa. Fanya kazi ya Mungu leo, maana tumekusanyika kwa ajili ya kusudi mahususi la utume kwa kujenga kanisa lake Kundini Majengo.